Kwa majina naitwa Mary Temba, ni afisa mauzo mkuu TTCL na natokea kitengo cha wateja wakubwa. Katika kitengo chetu tunatoa huduma za dedicated internet kwa ofisi za serikali na ofisi binafsi, na internet yetu haina kikomo, ni tunatoa spidi yoyote. Pia tuna huduma za VPN MPLS ambazo huduma hii inatolewa kwa taasisi au makampuni ambayo yana ofisi zaidi ya moja ili kuwasaidia kuaccess mifumo iliyoko makao makuu. Kwa hiyo tunaitoa kwa mabenki, kwa taasisi za serikali ambazo zina branch nchi nzima, na pia wakulima ambao wana ofisi zaidi ya moja wanaweza kutumia huduma hii ili kuweza kufanya mawasiliano na kutembea kidijitali zaidi.
Kwa majina naitwa Kashinje Felician Bintabala, niko kitengo cha mauzo mkoa wa Dodoma. Nashughulika na mauzo ya fiber mlangoni kwako, huduma ya internet yenye kasi kubwa sana. Tunavuta kebo ya internet kutoka kwenye miundombinu yetu mpaka kufikia mteja alipo, aidha ni nyumbani au ni ofisini. TTCL tunavyo vifurushi vya aina mbalimbali ambavyo mteja wetu unaweza kupata huduma ya internet yenye kasi kubwa. Cha kwanza ni cha shilingi 55,000 ambacho spidi yake ni 20 download na upload ni 10, ambapo mteja una uwezo wa kutumia hicho kifurushi cha unlimited kwa siku 30 bila kukata. Aina ya pili ya kifurushi ni cha shilingi 100,000 ambacho spidi yake ni 40 kwa 20 kwa siku 30 bila kikomo, yani unlimited. Cha tatu ni cha shilingi 150,000, spidi yake ni 60 kwa 30 ambayo vile vile na penyewe utatumia ndani ya siku 30, ina maana mwezi mmoja. Cha nne ni cha shilingi 200,000, spidi yake ni 100 kwa 50 ambapo utatumia kwa siku 30, matumizi yake ni bila kikomo.
Naitwa Geoffrey Mlewa, natokea TTCL, kitengo cha Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao. Tuna kitu kinaitwa co-location, tunasema huduma ya kupangisha. Mteja atatuletea physical server, tutampa nafasi ya kuweka, tutampa tunasema power, cooling na connectivity na security. Yeye atatulipa ile gharama ya mwezi tu kwa ajili ya kuhifadhi mfumo pale. Na kwa wale wateja ambao hawana hizo physical server au physical device, tuna kitu tunaita virtual services tunawapa. Inafanana na ile ya mtu anayeleta physical server, lakini yenyewe tunampa huduma katika mazingira tunasema virtual, lakini anafanya kazi kama akiwa na kile kifaa halisi popote alipo Tanzania, hata nje ya nchi. Lakini pia tuna huduma ambayo tunaita Internet Exchange au Direct. Hii inahusika zaidi na wao watu wa huduma wa mtandao, kwamba wao kupitia wateja wao wanaweza wakarahisisha upatikanaji wa zile content wanazokuwa wanazibrowse kwenye mitandao kama ni YouTube au Netflix. Kwa sasa hivi itakuwa anaweza mtu akawa anatazama YouTube labda kitu fulani, lakini anaona kinakuja kwa uharaka zaidi, lakini kumbe hii sasa hivi tunaifanya hapa hapa nchini baada ya kupeleka nje. Tunapenda kuwakaribisha wateja wetu kwenye banda letu la TTCL tuliopo hapa Nane Nane, kwamba kupitia huduma hizi wakulima, watu wafugaji na wavuvi wanaweza wakapata mahali salama pa kutunza taarifa zao kwa uhakika na zenye uhalisia, kwa maana kwamba kwa mtu ambaye anafanya research au utafiti anaweza akatumia Kituo cha Taifa cha Kuhifadhi Data Kimtandao akapata mazingira sahihi ya kusema okay, katika kilimo changu naweza nikatumia vitu fulani vikawa sahihi zaidi katika kilimo, au nikatumia teknolojia fulani katika uvuvi, au njia fulani katika ufugaji. Na hizi taarifa zote anaweza akazipata kwa sababu tayari zinakuwa zipo kwenye mitandao, lakini kupitia kituo anaweza pia akahifadhi taarifa hizo kwa matumizi yake ya baadaye, kwamba anapokuja kufanya review au kufanya mapitio ya baadaye kwamba mwaka jana nilifanikiwa zaidi, ilikuwaje? Atasema ngoja nikaangalie kwenye labda kwenye storage yangu ambao amehifadhi data center ile taarifa zake, atajua mwaka jana nilitumia njia hii na hii. Kwa hiyo kituo kinamsaidia kwa namna hiyo.